Naam, tukiachana na taarifa hiyo, wabunge wa muungano wa Azimio One Kenya wamekataa katakata mswada unaonuiwa kuruhusu ubinafsishaji wa mashirika ya serikali bila idhini ya bunge.
Wakiongozwa na viongozi wa wachache katika mabunge yote mawili, wabunge hao walishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kupanga kuuza mali na rasilimali za serikali kwa kisingizio cha kusisimua uchumi.
Mswada huo wa ubinafsishaji uliidhinishwa jana na baraza la mawaziri na sasa kibarua ki mikononi mwa bunge kuupitisha au kuubwaga.
Endapo utaidhinishwa na bunge ilivyopendekezwa na baraza la mawaziri, mswada huo wa ubinafsishaji utaipa serikali mamlaka ya kubinafsisha mashirika yanayomilikiwa na serikali bila kuhusishwa kwa bunge. Wabunge kutoka upande wa walio wachache katika mabunge yote wakiukataa kwa madai kwamba sheria hiyo itaipa wizara ya fedha na walaghai mwanya wa kufuja fedha, yakiwemo mauzo na kupigwa mnada wa mali ya serikali bila taratibu faafu kufuatwa, ambapo baadhi ya mali hayo yametolewa na jamii.
We will not be party to any plans to sell the ports of Mombasa, Lamu and affiliate Kenya Ports Authority installations in different parts of the country, including Kisumu, Busia, Siaya, Homa Bay and Migori, among others. That the proposed sale of assets is not meant to revive the institutions. It is meant to help people in Kenya Kwanza who have formed companies in Asia, Middle East and Eastern Europe. Those are the people who want to take over our critical assets, make money and then sell them further to foreign interests.
Anytime in an era such as ours, where our Constitution and Article 10 requires that whenever any public policy shift decision is made, there must be public participation. Any process where you see people saying they want to remove parliamentary oversight, that is a questionable process. And we know some of our brothers in Western Kenya have already sold our people out. Deposits have been paid to some members of parliament from Bungoma.
Viongozi hao wa mrengo wa Azimio waliisuta serikali kwa kupanga kuuza bandari ya Mombasa na ile ya Lamu, shirika la posta nchini, zikiwemo kampuni za sukari, ikizingizia kufufuliwa kwao.
I want to beseech leaders to be able to slow down on this appetite for wealth. And whatever we do, we preserve it for future generation. We'll be judged really harshly by future generation. If they come, our own children and those even who are still in our meat, if they come and they find that we sold everything.
We as leaders from that region, we are not going to allow any transaction on such parastatal until due process is followed and the community is involved fully.
Wakulima ama county government iweze kupewa nafasi ya kwanza kuweza kuendesha hiyo kampuni, wakulima wenyewe, lakini si ati serikali iweze kuuza tu kwa mtu any highest bidder, haiwezekani, haiwezekani.
Iwapo mswada huo utapitishwa, waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u ataongoza mkakati wa ubinafsishaji wa mashirika ya serikali baada ya kuidhinishwa na serikali. Kubinafsishwa kwa mashirika ya serikali umeonekana kupewa kipaumbele katika mpango wa Rais William Ruto kuimarisha uchumi kutokana na kuuza kwa asasi hizo ili fedha zitakazopatikana zitumiwe katika matumizi ya bajeti. Gichuki Wachira, Darubini.